Nia moja, taifa moja.
Tumeweza kuwakamata watu wawili. Tumemkamata Shira Shimitoni, huyu ana miaka 37, ni fundi ujenzi, ni mkazi wa Mbarali, Mbeya, na mwenzake aitwaye Selemani Arfani, huyu ana miaka 30, ni kazi yake ni bodaboda, lakini pia ni mkazi wa Chimara huko Mbeya. Hawa tumewakamata tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu wa 22, majira ya saa 8 mchana katika eneo la 88 kata ya Tungi katika manispaa na wilaya na mkoa wetu wa Morogoro. Hawa tumewakamata wakiwa na vipande 14 vya meno ya tembo. Vipande hivyo vina uzito wa kilogramu 30 au nukta 52 vikiwa vimefichwa kwenye mabegi mawili ya mgongoni na kuyafungasha na haya mashuka ya Kimasai, kwa maana kwamba walikuwa wamekata katika vipande vidogo vidogo ambavyo mtaviona hapo kwa urahisi wa kuweza kusafirisha. Wanaweka kwenye mabegi, wanaweka mgongoni, kuonyesha kwamba aidha ni wanafunzi wanatoka mashuleni nini, wamebeba laptop au wamebeba vitabu, lakini tuliweza kubaini na kuweza kuwakamata. Kwa hiyo nisisitize tu hapa kwamba kwa wote wanaojihusisha na ujangili nao hawatakuwa salama. Tutaendelea kupambana nao, tutaendelea kufuatilia na kuhakikisha kwamba tunawatia mbaroni. Lingine la kupatikana na nyara za serikali, hili nalo limetokea tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 7 mchana, ni katika maeneo ya Modeko A, kata ya Mazimbu, manispaa ya Morogoro na mkoa wetu wa Morogoro. Hapa tumekamata gari aina ya Toyota Noah lenye namba usajili T 333 AYQ. Hii ni rangi nyeupe. Hili lilikuwa na viroba vitatu vikiwa na nyamapori aina ya pofu na swara watano. Watuhumiwa walikimbia kabla ya kutiwa mbaroni na kulitelekeza hilo gari. Kwa hiyo gari tunalo, tunaendelea kulishikilia, tunaendelea kuwatafuta hao watu, lakini tunawasiliana na wenzetu wa mamlaka ya mapato ili kuweza kujua mmiliki wa gari hilo, na tutaanzia upelelezi wetu hapo mpaka tuweze kuwabaini waliokuwa wanalitumia gari hilo.